Mpaka hapa sasa hivi labda mtu anaweza kujiuliza umetumia gharama kiasi gani, kwa sababu huu muonekano huu very international diva.
Mi sio mzuri sana kwenye kusema cost ambazo nimetumia kwenye kujiandaa kwangu, lakini kidogo nimetumia gharama ya na ni designer kutoka hapa hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sawa, hili vazi linaitwaje? Labda wakati unatoa oda yako ulikuwa unatamani ulikuwa unamwambiaje fundi?
I don't know designer wangu kama ameweza kulitunga jina lake. Yeah.
Yeah, madam, ambacho kimekuinfluence kuwa pia katika muonekano huu?
Na hiyo miti nyuma huko haimaanishi
Basi kwa sababu mimi napenda designing, napenda kuonekana katika muonekano tofauti tofauti, na siku zote mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kitu kipya. Kwa hiyo niliona hiki ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Unaposema kwamba unataka kufanya kitu kipi, inamaanisha ambao wanafanya vitu vya zamani sana au unaweka katika upande gani?
Nimeongelea
Labda nikusikia mtazamo wako.
nyie mpoje?
Eh?
Nimejiongelea mimi hapa, sijamuongelea mtu mwingine yote. Kwa hiyo mimi ndo napenda kufanya kitu kipya. Kama kuna mwingine naye anapenda kufanya kitu kipya, huyo ni yeye. Kwa hiyo mimi ndo napenda kufanya kitu kipya.
Okay, upepo unauonaje lakini mwezi huu wa Disemba kwa upande wako?
Wanaweza.
mbona umeguna sana?
Acheni tu. Ndio hivyo, tutafanyaje? Lakini alhamdulillah, cha msingi tuko hai, tunapumua, tunaendelea kupambana. Tuko sambamba.
Kuguna kwako inatishia kidogo kwamba labda pengine mambo ni magumu.
Msitishike, kuweni na amani, kila kitu kiko sawa.
Au mambo ni magumu Diva, unatutisha eh?
Acheni tu, mambo mengine tunamwachia Mungu.
Okay.
Yeah.
Una show yoyote ambayo unaweza kufanya mwezi huu wa Disemba, labda uko booked?
Tunamalizia
Of course. Nina show Christmas, nina show mwaka mpya. Yeah.
Christmas hapo ni wapi hapo unafanya show?
Show ya Christmas Mwanza, show ya mwaka mpya Tanga, Hale.
Okay.
Yeah.
Tanga nyumbani kabisa.
Nyumbani kwetu kabisa.
Ah, mambo ya raha mzee, cheke cheke itawaka.
Alhamdulillah, cheke tu mahepe.
So mambo ambayo mimi nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako ni the way tunavyoona mitandao sasa hivi ilivyo. Attack zikoje kwa upande wako labda pengine?
Attack zipo, lakini sasa ni baadhi ya watu wachache tu ambao wanaamua kuweka taharuki kwenye mitandao. Lakini mimi nataka tu kuambia vijana kwamba amani yetu ni kubwa sana na amani ni kitu muhimu sana. Tumejaribu kuona kuna katikati hapa amani ilivurugika. Jinsi gani ukikosa amani inakuwa. Tunaona mfano wa nchi za wenzetu ambao wanapitia misukosuko kwa kutokuwa na amani katika nchi zao. Bwana, mnapoteza miundombinu, mnapoteza muda, mnapoteza pesa, mnapoteza amani ya mioyo yenu, furaha zenu zinapotea kwa sababu muda wote mnakaa mwenye wasiwasi, bomu litarushwa, mara hiki kitafanyika. Kwa hiyo amani yetu tuitunze vijana, tusikubalike kudanganyika jamani. Amani yetu ni bora sana, tupendane. Watanzania sisi tumekulia katika kupendana na tumefunzwa hivyo, na ni mfano wa kuiga kwa nchi nyingi sana. Kwa mimi naamini kuna watu wengi wachache ambao wanataka tu kutuvurugia amani yetu, lakini mimi naamini Mungu ni mkubwa sana. Yeah.
Diva
Funny question. Msemo gani kwa mwaka huu umeukechi zaidi? Msemo.
Nimeokechi.
Au
Wahenga hawaamini.
Hiyo madam, kwenye muonekano wako nadhani kitu gani kikipungua kinafanya the whole outfit yako iwe bored?
Iwe bora au iboard, iwe board, iboe.
Iwe bored. Yes.
Okay. Sasa mimi inategemea. Saa zingine inawezekana tu ni mood yangu ya kutaka kubadilisha, yani kwamba sio kile ambacho watu wamezoea kuona ndio hicho hicho kinatakiwa kifanyike. Sometimes vitu vinatakiwa viwe tofauti. Umeelewa? Vitu vibadilike kidogo. Kwa hiyo hata mimi sio kila siku utaniona na makeup. Saa zingine nitataka kutokuwa na makeup, lakini nitahakikisha tu katika muonekano wangu nitakuwa nimevaa nguo smart, nimeweka nywele smart. Yaani hiyo ni kitu ambacho ukinikuta niko rafu kwenye hiko kitu kimoja lazima nitaboreka, kwa sababu hujanizoea nikiwa hivyo. Kwa wewe ukiniangalia katika jicho lako lazima utaona kwamba kimeboa, lakini mimi ni kawaida. Mimi nikikaaga nyumbani natoa wigi, natoa makeup, natoa nywele, nabaki mimi kama mimi.
Yeah.
Kwa muonekano wangu nikitokea popote vile hauboi kwa sababu nimeshajizoea hivyo. Ila wewe unayeniangalia ndo utakuboa kwa sababu hujanizoea hivyo, umenizoea na ma makeup kama hivi ya.
Yeah, na ukitaka uelezee muonekano wako kwa maneno matatu, unaweza ukasemaje yani kwa maneno matatu?
Mrembo sana. Sana.
Yeah.
Piskali jamani.
Eh? Wewe ni piskali kabisa.
Wewe unanionaje? Mbona unaniuliza kama huku unaniektia?
Unajua kwenye position hiyo?
Yaani iko sio swali cha kuniuliza.
Unajua kwenye position hiyo?
Hilo ni swali ambalo nitakuwa ulipokee. Nikikujibu ulipokee jibu, alafu uamini ya kwamba bwana ndio iko hivyo. Na wewe kama unabisha bisha, lakini ukweli ndio huo baby. Mimi ni peace.
Mfano mtu akikwambia Lulu zigo 10 10 unaelewa nini?
Tego tentene mimi I don't know, sijui maneno ya kiuni.
Kabisa zigo 10 10.
Zigo tentene labda ana hivyo au ni yule mwenye zigo hivi au unamaanisha nini?
Sijaelewa.
Lulu, na wewe matarajio yako ilikuwa kumaliza mwaka na kuachia ngoma au ilikuwa?
Matarajio yangu yalikuwa ni hayo sana, katika ukubwa sana.
Na imekuwaje sasa na hizi?
Imebadilika kwa sababu kutokana na jinsi watu wanavyo react na vitu kama hivyo. Yeah.
Madam, nikikuangalia namuona Cardi B ndani yako like.
Hello.
Nikikuangalia namuona Cardi B ndani yako like. The whole outfit, nani kakuinspire kwenye muonekano wako?
Kwenye muonekano wangu hapana, sija inspire na mtu yote, nimependa tu hii outfit nivae hivi. Yeah.
Yeah.
Asanteni sana jamani.